Nini? Kusafisha mtu.
Yuko mbele ya mahakamani, yuko mahakamani.
Huku mbele ya makamani makubwa ya juu mbinguni, wanatazama maisha yako yote. Wakati wananichukua kwenye kaa, nikauliza Mungu, hautanifungua maneno yako. Silala leo usingizi. Ila ambapo inafanya watu tano, lakini inafanya wewe mwenyewe. Twende ya kwanza.
C'est une personne qui sait dominer ses instincts. Instincts. Il est loyal et direct. Loyal et direct.
Yeye ni mtu anaheshimu amri. Ya kwanza, unaheshimu amri.
Ndio.
Ya pili,
Il a les sentiments et la passion.
royali.
Il est loyal et direct.
Na yeye alikalaka wazi. Pa, pa.
Ndio.
Il a les sentiments et la passion très débordants.
Yeye ana sentiment nini?
Ana hali ya uvumilivu, sema ni hali,
Ana maneno ya ndani, furaha ili inapita na kipimo yeye kuyapima kwenye balance.
Ndio.
Et il lui arrive souvent d'être volontaire.
Na yeye anafanyaka mambo ile yeye hawazia kufanya, inamkujia mpaka vile anayafanya mara moja kwa moja bila kuuliza lolote,
yaani kwa lugha nyingine nzuri ni kwamba ni mtu ambaye anafanya kitu kwa moyo wa kupenda.
kwa moyo kupenda, bila kumlazimisha, yes, bila kumtuma fanya hivi fanya hivi. Ni yeye mwenyewe anaifanya kwa upendo wake yote.
Ndio.
Il est idéaliste, capable de s'oublier, de se sacrifier pour soutenir une idée qu'il considère juste.
Yeye kama mna mawazo mazuri ya maendeleo, atasabwa mwili wake na nyumba yake na watoto yake mpaka hatie mikono kwa ile jambo lendeke.
Ndio.
Il a une forte personnalité, il ne donne jamais à quelqu'un d'autre l'occasion de le tenir sous sa coupe, dominer.
Yeye anajisikia, anaenea, hawezi kukubali mtu mwingine haya na uchafu yake ya kumwondoa.